إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. وبعد، watukufu Islam, watazamaji wetu wa kipindi hiki cha Al-Ilmu Nafi' kinachoendeshwa na Jumuiyatul Qur'ani wa Sunna fi Sharqi Afrika. Karibuni tena katika kipindi ambacho tutakwenda nacho darsa yetu hii ya 13 katika mfululizo wa kitabu cha Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen cha Mustalahul Hadith. Kwa kuwamkumbusha tu kwamba ili ufaidike na darsa zetu zote zinazopitia katika Jumuiyatul Qur'an wa Sunna ya hii ya Mustalahul Hadith na darsa nyingine ambazo zinaendeshwa na jumuiya, usiache kupitia katika website yetu ya www.qsse.net. Unakuja katika YouTube, unaangalia sehemu ya video, halafu una subscribe. Kila darsa ambayo itakuwa inatoka basi itakuwa unaipata moja kwa moja. Karibuni tena katika darsa yetu ya leo, watukufu Islam, tunaenda na kigawanyo cha mwisho cha hadithu ahad. Tulisema kama mnakumbuka kwamba aqsamul ahad bi'tibari rutuba, vigawanyo vya hadithi ahad kwa kuzingatia daraja ya hadith, yanqasim au tanqasimu ila khamsatu aqsam. Tukasema kuna sahihu li ghairi, sahihu li dhati, vigawanyo vitano ambavyo vinapatikana katika vigawanyo vya hadithi ahad kulingana na daraja: sahihu li dhati, sahihu li ghairi, wa hasanu li dhati, wa hasanu li ghairi. Katika vigawanyo hivi vinne vya aksamu alhadith, sahihu wa aksamuhu wa hasanu wa aksamu, tulisema tunazita hadith almaqbul, hadithi ambazo zinakubaliwa, ambazo nahtaju bihi fil hukm shar'i, tunazitolea hoja katika hukumu za kisheria. Halafu kuna hadithi adh-dhaif. Hadithi adh-dhaif ni hadithi ambazo tulisema ni hadithi mardud, hadithi ambayo la nahtaju bihi, hadithi ambayo inarejeshwa, ambayo hatuwezi kuitolea hoja. Kwa hivyo aksamul hadithi almaqbul tumemaliza kuvizungumza kadiri ya uwezo wake Allah Jalla waala aliotuwezesha. Sasa leo tunakwenda katika kigawanyo cha tano ambayo ni hadithi dhaif. Ma huwa alhadithu dhaif? Hadithi dhaif ni nini? Ikiwa unakumbuka taarifu ya hadithun sahih wa hasan wa aksamuhuma, hadithu sahih na hasan na vigawanyo vyake ni nini, basi utajua maana hadithi dhaif. Tukasema hadithu sahih wa marawahu adlu tamun dhabt bisanadi muttasil wa salima min ash-shudhudh wal illati al-qadiha. Wal hasanu li dhatihi ni kama hiyo, lakini tofauti ni kwamba marawahu adlun khafifun dhabt. Kwa hivyo tunapo sasa kuijua hadithi dhaif ni ile hadithu alladhi lam tatawafar shuruti sih. Ukifungua katika ukurasa wa 16 katika kitabu chetu ambacho tunasoma cha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, anasema wadhaifu ma khala an shuruti sahihi wal hasan. Hadithi dhaif ma khala shurut as-sahih Wal hasan. Kwamba hadith dhaif ni ile ambayo imevuka, imeepukana, imetoka zile shuruti, haina zile shuruti za hadithi sahih na hadith hasan. Kwa hivyo ikiwa hadith haiko na sharti za hadithi sahihi wala hasan, hiyo ni hadithi, na tunajua hadithi sahihi na sharti tano. Kwa hivyo idha ikhtalla wahida min hadhihi shurut fahuwa hadithu dhaif. Ikiepukana na moja katika sharti hizi ni hadithi, ama mbili ama tatu ama ikikosa zote ni hadithi dhaif, wala haingii katika hadithun hasan. Kwa hivyo hadithi dhaif inakuwa ni hadithi ambayo imekosa zile shuruti za hadithi sahihi na hadithi hasan. Tunaweza kusema tutaijua vipi vigawanyo vya hadithi dhaif inakuwa vipi? Kama vile ambavyo hadithi sahih ina sharti na vigawanyo vyake. Katika masharti matano ya hadithi sahih kuna masharti matatu yanazungumzia sanad na masharti mawili yanazungumzia nini? Almatn. Adlun wa tamamun dhabt wa sanad muttasil au bi sanad muttasil, zinazungumzia sanad peke yake, kuangalia rawi ni mwadilifu, adhabt rawi na kuunganishika kwa sanad. Inaangalia sanad, masharti matatu. Lakini haya masharti mawili al-illa wal shudud, tunaangalia nini? Al-matn. Wakati mwingine pia zinaingia katika, zinakuja katika sanad. Na vile vile katika hadithi dhaif kuna vigawanyo ambavyo inasababisha ipatikane hadithi dhaifu. Hadithi dhaifu ina vigawanyo vingi sana, walakin asbab dhaifu alhadith au yudhafu alhadith bisababain raisain, kwamba hudhoofishwa hadithi dhaif kwa sababu mbili kubwa. Hadith dhaif husababishwa kudhoofika kwake kwa sababu mbili kubwa. Asbab dhaifu alhadith, sababu za kudhoofika hadith ni sababu mbili kubwa. Hii ni mambo muhimu. Kwanza ujue ni nini sababu ya kudhoofika hadithi. Viko viganyo vingi, lakini katika viganyo kwanza sababu mbili kubwa ndio husababisha hadithi kufanya nini? Kudhoofika. Kwanza, inqita'u sanad. Inqita'. Sababu ya pili, ta'anu fi rawi. Sababu ya kwanza ni inqita'u sanad, sanad kukatika. Sababu ya pili ni ta'anu fi rawi, ni rawi kutoaminiwa, kutiliwa mashaka, kutokuwa na uaminifu kwamba huyu hatumwamini, ana sifa kadhaa kadhaa kadhaa. Kwa hivyo hizi ndizo sababu mbili ambazo kubwa ambazo sababu ya hadithi kuwa dhaifu. Hizi ni sababu mbili kubwa ambazo sababu zinazosababisha hadithi kuwa nini? Dhaifu. Ama inqita'u sanad ama ta'anu fi rawi. Wa inqita'u sanad laha aqsam, na hii nayo imegawanyika. Vile katika sanad kuna vigawanyo viwili. Kugawanyika, kukatika kwa sanad kuna vigawanyo vingapi navyo? Viwili. Kuna dhahira na al-khafi. Kuna kukatika kunakodhihirika kunaonekana, na kuna kukatika ambako kumefanya nini? Kumejificha, huwezi kujua illa almutakhassisin. Almutakhassisun, wale ambao ni mutakhassisu wa fani hii ndio waweza kugundua kwamba hapa hii hadithi laysa sahih. Kwa hivyo inqita'u sanad, katika sababu mbili ambazo hadithi hudhoofika kwa inqita'u sanad na ta'anu fi rawi. Inqita'u sanad imegawanyika pia vile kukatika sanad kuna sehemu mbili, kuna al-dhahir na al-khafi. Katika al-dhahir kuna aina nne ya hadithi ambazo hukatika kidhahiria. Kuna aina ya kwanza tunasema al-muallaq.
Aina ya pili almursal. Aina ya tatu almu'dhal, na ya nne almunqati'. Hizi ni aina nne za sanadi kukatika ambazo ni dhahiri zinaoneka. Ukijishughulisha na fani ya hadithi, hata mtu ambaye ataanza leo akielewa vizuri hili somo, akiangalia atajua tu kwamba hadha hadith inqata'a sanad, ama ni mu'laq, ama ni mursal, ama ni mu'dhal, ama ni munqati'. Tutakuja kueleza kimoja kimoja mpaka tukimalize insha Allah. Ma maana mu'laq na inakuwa vipi mu'laq, ma maana al-mursal, ma maana mu'dhal, al-mu'allaq inakuwa vipi, al-mursal inakuwa vipi, na mu'dhal inakuwa vipi, na al-munqati'. Al-mu'allaq ma hudhifa fi awwal sanadihi au fa akthar ala tawal, tutakuja elezana insha Allah. Na al-khafi, inqita'u al-khafi, tunapata at-tadlis au al-mudallis wal-mursal al-khafi. Tunapata al-mudallis, mficha aibu, kuficha aibu ya kuonekana hadithi ili ionekane sahihi hali ya kuwa ni dhaifu. Ni mtu mrongo, ni rawi ambaye ni mrongo, anaficha aibu. Tutakujeleza ma maana al-mudallas. Mudallas ina vigawanyo vingi na ina hukumu zake namna gani. Tutafuata kimoja kimoja kiasi ambacho ujue hadith muallaq, hadith mu'dhal, mursal, munqati' na mudallas na mursal khafi, ambapo huku kuna mursal lakini huku kuna mursal al-khafi ambayo ni ya kufichika, ambayo ni tofauti na mursal, kwa sababu mursalul dhahira ni tabi'i kuzungumza qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biduni sahaba. Kwa hivyo katika kigawanyo cha kwanza inqita'u sanad, kuna aina sita ya kudhoofika hadithi ambapo imegawika sehemu mbili, kuna dhahir na al-khafi. Kwa hivyo kwanza cha muhimu katika hadithi dhaifu cha kujua ni nini? Unajua hadithi hudhoofika kwa sababu mbili kubwa, inqita'u sanad au ta'nu fi rawi. Inqita'u sanad imegaika sehemu mbili. Katika sanad kuna adh-dhahir wal khafi. Adh-dhahir kuna muallaq, mursal, mu'dhal na al-munqati'. Halafu hii kuna nini? Al-khafi, al-mudallas na mursal al-khafi. Tukija kwenye at-ta'nu fi rawi, rawi tulisema kama mnakumbuka, ili rawi awe thiqa, awe na mambo mangapi? Mawili. Aminikane ni mambo gani? Mawili. Ni nini na nini? Al-adala wadhabt. Kwa hivyo hapa napo rawi katika kutuliwa kwake mashaka, kwanza hukutuliwa mashaka katika uadilifu wake, sawa, ama katika nini? Adhabt. Katika tanu fi rawi tunamtilia mashaka katika nini? Adala, kwa sababu ikiwa katika adala kuna sifa ambazo aweza kuwa nazo ambapo hadithi itakuwa ni nini? Ni dhaifu. Mfano nini? Kadhab, ni jirongo. Hii hadithi inakuwa moja kwa moja ni dhaifu kwa sababu ya ta'anu fi rawi katika nini? Al-adala. Au muttahimu bil kadhib, ama haaminikani, stori zake zote ni za urongo urongo tu, haaminiwi kabisa huyu mtu. Ama alfusq, nini? Ni fasik. Hii ni sababu ya uadilifu, hana uadilifu. Kwa hivyo hizi nazo zinasababisha kwamba hadithi zisitofishwe kwa ta'anu fi rawi. Ama ni nini? Albid'a, ni mubtadi', ana sifa ya kuzua. Hadithi inakuwa katika uadilifu, inaingia katika hadithi, inaingia katika udhaifu. Ama jihala, jihala hajulikani, inaingia katika nini? Adala. Kwa hivyo tunaweza kusema nayo at-ta'nu fi rawi kuna viganyo viwili, kuna upande wa adala, kuna upande wa nini? Adhab. Kata adala kuna angalia mambo matano: kadhab, muttahimu bil kadhib, al-fasq, al-bid'a wal jahala. Nafikiria tuko pamoja inshallah. Na vile vile katika upande wa dhabt kuna mambo Ni fuhshul ghalat. Fuhshu, ma maana fuhshul ghalat? Mwenye kufanya makosa mengi, uovu ni mwingi. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. Ama suul hifdhi, hifadhi yake ni mbovu. Alghafla, ni mwenye kughaflika sana. Sawa. Kathratul awham, mwenye kujitatiza, mwenye matatizo mengi, mwenye kujichanganya, mashakil mengi. Na vile vile mukhalifatu thiqat, mukhalifatu athiqat, ambaye huwakhalifu nani? Wale ambao ni waaminifu. Na hadithi ndio ikawa nini? Shadh. Kwa hivyo hivi vigawanyo kama ambavyo umeviona, sababu mbili za kudhoofishwa hadith, inkita'u sanad wa ta'nu fi rawi. Inkita'u imegawanyika sehemu mbili, adh-dhahir wal khafi. Adh-dhahir kuna muallaq, kuna al-mursal, al-mu'dhal na al-munqati'. Tutakujelezea kimoja vigawanyo vyote hivi, tutakwenda kimoja baada ya kimoja insha Allah. Na mudallas kwenye khafi kuna mudallas wal mursal. Na katika at-ta'nu fi rawi, katika adala kuna kadhab, muttahimu bil kadhib, al-fusq, al-bid'a na jihalatu rawi. Na katika dhabtu kuna fuhshul ghalat, su al-hifdh, al-ghafla, kathratu al-awham, mukhalafatu thiqat. Na huku pia kuna majina ya hadith kadhab. Ikiwa kadhab hadithi inaitwa vipi? Pamoja na kwa udhaifu inakuwa vipi? Ikiwa muttahimul kadhib, ikiwa al-fasq, zote hizi insha Allah tutakuja kwenda nazo pole pole mpaka tumalize, kiasi ambacho ukimaliza hadithi utakujua ni sababu gani ni dhaifu. Ukimwona mtu anazungumza shekhe, waombe hadha hadithu dhaif, akikuuliza ma illatuhu, unamwambia hadha hadithi inqata as-sanad dhahira, hadha hadith mu'laq bisababu fulan lam yara fulan, unamwambia namna hiyo. Lakini ukiuliziwa ila hadithi unasema tu ni hadithi dhaifu, ila yake huijui. Sasa sababu ya kwamba tunaendesha na somo ni kwamba upate kujua yote haya, ila yake ni sababu gani. Kwa hivyo hadithi dhaif ma khala an shuruti sahihi wal hasan ni ile ambayo haifiki zile haina imevuka yale masharti ya hadithi sahih na hasan. Na sababu ya kudhoofisha hadithi ni sababu mbili kubwa, inqita'u sanad wa ta'nu fi rawi. Inqita'u sanad imegawanyika sehemu mbili na hii imegawanyika sehemu mbili. Shekhe ametuwekea mfano sasa. Mithaluhu katika hadithi dhaifu anasema hadith ihtarisu minan nasi bisu'i dhann. Ihtarisu, jihadharini maana yake kutokana na watu kwa kuwekea dhana mbaya. Hadithi hii Shekhe ameiweka ni dhaifu. Sasa lakini hapa katika hapa hajatuwekea udhaifu wake ni sababu gani? Tunaelewana? Katika kitabu ameweka tu mfano. Sasa tunafuta hapo. Hadithi hii aliyotuwekea Shekhe, ihtarisu minan nisa, minan nisa, minan nas,
Ihtarisu minan nasi bisu'i dhanni.
Bisu'i dhann, bisu'i dhann, jiepusheni kutokana na watu na kuwekea dhana, jichungeni. Hadithi hii rawahu Imam at-Tabarani. Rawa man? At-Tabarani, kwa njia ambayo ni ya Baqiyatun bin al-Walid, sawa, an Yahya bin Sulaiman, an Yahya bin Sulaiman an Muawiya bin Sulaiman an Yahya bin Muawiya, Baqiyatu bin al-Walid An Muawiya bin Yahya an Sulaiman bin Salim an Sulaiman an Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Hii ndio sanad. Sheikh ametuwekea kwamba ni hadithi ambayo ni nini? Ni dhaifu. Sasa udhaifu wake umekuja wapi? Udhaifu wake umepatikana kwa sababu ya rawi ambaye anaitwa Baqiyatu ibn al-Walid. Qala at-Tabarani, Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat, katika kitabu chake Mu'jam al-Awsat anasema tafarrada bihi, kwamba amepekeka katika kuipokea hii hadithi peke yake, hakuna mwingine aliyeipokea. Na huyu ametiliwa mashaka katika wapokezi wa hadithi. Sababu ya kuwa hii hadithi dhaifu ni sababu ya Baqiyatu ibn al-Walid. Anasema Al-Haythami fi Majma'u az-Zawaid, fi Majma'u az-Zawaid kwamba hadithi hii rawahu at-Tabarani fi al-Awsat, fi Mu'jam al-Awsat, wa fihi Baqiyatu bin al-Walid wa huwa mudallis. Nafahamiana eh? Hadithi hii anasema mwanachuoni Al-Haytham katika kitabu chake Majma' al-Zawaid kwamba rawahu Tabarani, kama tulivyoonyesha kwamba rawahu Imamu Tabarani, akasema kwamba katika amepokea katika kitabu chake Mu'jam al-Awsat, wa fihi, katika riwaya muna nani? Baqiyatu bin al-Walid wa huwa mudallas, na ni nini? Ni muongo, ni mzushi. Sababu ya kuwa na sifa hii ambayo ndio sababu ya hadithi imekuwa nini? Ibn Hajar anasema fi Taqrib as-Saduq kwamba ni nini? Ni sadiq, ni mkweli. Na akiwa sadiq maana yake hadithi yartaqi ila al-hasan. Lakini kisha akasema vipi? Kathir tadlis wa an dhuafa. Kathir, Ibn Hajar anasema kwamba kathir at-tadlis wa an adh-dhuafa, ni mwingi wa sifa aliyopewa na Al-Haythami kama alivyosema, ni mwingi wa kuzua uongo, halafu wa kupokea kwenye marawi ambao ni nani? Ni madhaifu, ambapo unatakana upokee kwa marawahu adlun tamun dhabtin mutasal bisanad muttasil an mithlihi, mfano wake ikiwa ni adli kwa adli, lakini yeye anapokea kwa wengi ambao ni nani? Sababu hii imekuwa ni nini? Imekuwa ni dhaifu. Sheikh Ibn Jawz kama sisahau, fi Siyaru A'lami Nubala ndiye alitunga, Adh-Dhahabi, Imam Adh-Dhahabi fi Siyar A'lami Nubala anasema kwamba qala Mushir Al-Ghassani rahimahullah, anasema kwamba ahadithu baqiya laysat naqiya, ahadithu baqiya laysat naqiya. Huyu Baqiya asema kwamba ahadithu baqiya laysat naqiya fakun minha ala taqiya, kwamba hadithi za Baqiya laysat naqiya, haziko sawa, haziko safi, zina takataka. Fakun minha, basi kuwa kutokana na hadithi zake, ala taqiya, juu ya nini? Tahadhari, kuwa na tahadhari ya hadithi zake. Haya ni maneno ya Al-Mushir Al-Ghassani, utayapata katika vitabu vingi, lakini Imamu Dhahabi ameweka katika Siyaru A'lami Nubala. Hata Imamu Dhahabi fi Taqrib wa Tahdhib, At-Taqrib wa Tahdhib ya Ibn Hajar utayapata maneno hayo.
Abu Ishaqa Al-Jawzajani naye anasema kwamba rahimallahu Baqiya, Allah mrehemu nani? Baqiya, makana yubali idha wajada alhadith fi alkhurafa, asema idha wajada khurafatun amman yakhudhu, yeye alikuwa hajali kule alikochukua kwamba ni kwa khurafi, kwamba ni kwa hali ambako hakuna maana, yeye anajichukulia tu kuwe kuzuri kuwe kubaya. Fa in hadatha an thiqat fala ba'sa, lakini akizungumza kwa akipokea kwa wale ambao ni thiqat fala ba'sa, lakini amrehemu Allah kwa sababu hayuko katika nini? Hayuko katika sawa. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo wanachuoni walimtahadharisha nani? Baqiya. Kwa hivyo hadithi hii yote, ihtarisu minan nisa bisu'i dhann, ihtarisu minan nasi bisu'i dhann, kwamba jiepusheni, jichungeni, tahadharini kutokana na watu kwa kuwekea nini. Ni hadithi dhaifu kwa sababu ya Baqiya, hachungi hadithi, ni mudallas. Na ingalikuwa tunafuata kwa sababu ya tariq, ingalikuwa ni hadithi ambayo ni nini, inaingia katika munqata sanad, imekatika, ni mudallas. Kwa sababu gani? Haikutimia. Kwa hivyo ni munqata, lakini munqata ambayo ni khafi, ni munqata ambayo ni nini, umejificha, kwa sababu utaona kwamba huyu amepokea kwa huyu, lakini huyu bwana ni mudallas, ni sifa ambayo imefichika, ni ile munqata'ul khafi,
Sio dhahir.
sio dhahir. Huioni hapa, huyu utaona amepokea kweli, lakini imejificha, huioni. Lakini hayo zaidi utakuja yafahamu pale ambapo tutaendeleza na darsa ya kuchambua hadith adh-dhaif moja kwa moja. Kwa hivyo kwa ufupi, katika darsa yetu ya hadithi adh-dhaif, kumbuka ni nini hadithi dhaif. Hadithi dhaif ni zile ambazo hazitimizi sharti za hadithi sahihi wala hadithin hasan. Halafu jua aqsamu dha'f alhadith, sababu za kudhoofika, asbabu dha'f alhadith, ujue kwamba ni sababaini raisain, sababu mbili kubwa, inqita'u sanad wa ta'nu fi rawi. Halafu ujue viganyo vyake, inqita'i tanqasimu ila qismain, aldhahir wal khafi. Aldhahir ni kadhaa, almuallaq, almu'dhal, almursal walmunqati'. Halafu alkhafi ni ujue kama kuna nini, kuna mudallas na mursal alkhafi. Halafu ta'nu fi rawi ujue nayo imekatika imegawika sehemu mbili, kuna aladala, halafu kuna nini, adhabt. Aladala ujue kuna alkadhab, muttahimu bilkadhib, alghafla, alfusqu, albid'a na aljihala. Na huku adhabt ujue ni su'ul hifdhi, alghafla, kathratul awham, fuhshul ghulut na nini, mukhalafatu thiqat. Ukishajua namna hiyo, kinachobakia sasa ni kuja kuzisherehesha aqsam. Lakini kabla ya darasa hii sasa tutakuja mayufidu hadithul ahad, yale faida tunazozipata katika hadithu ahad zote, maqbul wa mardud, hukumu yake ni nini? Kama tulivyosema hukumu ya mutawatir kwamba ni alilmu alyaqin, ilmu dharuri bimaana alyaqin. Kwa hivyo na hizi nazo tutakuja zizungumzia kabla hatujaenda katika vigawanyo, na kuna tambihatu nyingi ambazo tutakuja zieleza maana ya hadithun hasanun sahih, kwa sababu hasan tumesema ni nini na sahihi ni nini, lakini kwa nini mwanachuoni anasema hadha hadithun hasan sahih, tutaeleza na tutaelezea tofauti ya hadith isnaduhu sahih na hadith sahih. Ukiamba hadha hadithu sahih na ukiamba hadha hadith isnaduhu sahih, tofauti yake tu zizungumzie, na ziko nyingi, inshallah tutakuja zizungumzia. Mpaka hapa inshallah tutafika katika darasa yetu hii. Usiache kufuata vipindi vyetu vya masomo yetu yote yanayopatikana katika Jumuiyatul Quran wa Sunna. Pitia tena katika mtandao wetu wa www.qsse.net. Unakwenda katika YouTube halafu una subscribe, unapata darasa zetu zote za mustalah, za aqida, za fiqhi na mihadhara mbalimbali. Wa ila huna wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.